Mambo vipi, what's good yo? It's your girl Zaquisha De La Cruz and of course niko na Lil CK, Papi wa moto kabisa, siku hizi wanamuita Yakuza.
Yeah.
Mambo vipi CK?
Kama gawa mzuka ni
Kama dawa umepoa?
ukiona mtu amepoa tarehe kama hizi hautaki kuuliza.
Kwani leo tarehe ngapi bukwa? Tarehe ngapi?
Mtu lazima apoe.
Okay, tarehe 25.
Yeah.
Ah,
Kuchacha ni kwingi yani.
noma uko.
Yeah.
By the way bana, this siku mbili tatu nimekutana na maji ya bamia sana mtandaoni, okra water imetrend sana. Nikasema anyways, wacha leo kwenye the real the youth talk tuzungumzie hili swala. First of all, wewe unahisi matumizi yake ni nini? Ni kweli kama tunavyoona kwamba matumizi yake ni kwa ajili ya hiyo namna gani?
Kwanza mimi ukizungumzia bamia, tuanze tu kwenye bamia. I used to hate bamia sana back home, back in the days.
Okay.
Sipendi yani katika vyakula misosi, mboga zilikuwa ikipikwa bamia ni misielewe humo ndani. Siku hiyo ujue. Kwa hiyo nilivyoanza kuona watu they can even drink, I'm like yo, how? Mimi tu kimeungwa na nyanya sili. Hii kunywa peke yake peke yake vipi?
Imepikwa.
Kwa hiyo by the way niliona ni kitu cha ajabu, lakini nilivyokuja kujua sasa matumizi. Unajua kuna ile tu hujui watu wanakunywa kwa sababu gani.
Yeah.
Nilivyokuja kufahamu wanakunywa ili iwaje, ndio ilizidi kunishangaza zaidi.
Okay.
So tusijifiche sana, ni kwamba watu wengi wanakunywa maji ya bamia sasa hivi ili waweze especially wanawake, yeah, ili waweze kupata utelezi.
Okay.
Hii inasaidia kwenye tendo la ndoa. Narudia tena, narudia, nina tendo la ndoa.
Ninawahusu wanandoa.
Wanandoa. Kwa wewe kama ni kijana uko zako chuo, hii haikuhusu. So imekuwa ikishangaza watu wengi kwa sababu sio kawaida. Tunajua nature ya binadamu ni Mungu ameshaweka hivyo vitu tayari, nature naturally zipo kwenye mwili wako. Lakini kutokana na sasa na dunia na utandawazi, na kuna story ambazo tutakuja tutaongea baadaye, lakini issue kubwa ni kwamba watu wanakunywa, wanatumia maji ya bamia ili waweze kuongeza utelezi kipindi cha tendo la ndoa.
Okay.
Yeah.
To be honest for myself, nahisi hata nyie wengi mnajua, na mimi nimekuwa nikitumia maji ya bamia mzuri sana katika kunywa maji ya bamia, na sijaanza leo kama tulivyokuwa tunaongea, by the way, sijaanza leo wala jana, yani mimi nimekunywa muda mrefu sana.
Mtumiaji mzuri. Yeah.
Sasa kilichonishangaza ni sasa hivi kuona kwamba hii issue imekuwa ina trend kiasi hicho, yani watu kunywa maji ya bamia imekuwa trend. So mi nimekuwa nikinywa kwa sababu zangu, lakini sio sababu ya iko kitu.
Kwa hiyo ulivyokuja kuona ni sababu nyingine tofauti, ukajionaje?
Yani kwanza nikashangaa, yaani unaweza ukaona kunywa kitu kwa sababu hii, lakini kumbe pia itakusaidia kwenye kitu kingine. Lakini pia sijawahi kuona, yani I don't see that difference kusema ukweli. Si, yani sijaona huo tofauti.
Yaani wewe wa zamani wa before bamia and after bamia hujaona ndivyo, hauambiwi hata na uambiwi hakugusii kwamba kuna utofauti.
No, no, yani I don't know, lakini mi I see myself kwanza iko kitu anachokitafuta mi waga nacho naturally.
Eh? Okay.
Yeah, yani ule ule.
Cha wingi wanaita cha kushato.
Yeah, nimejaliwa alhamdulillah, yani ninacho.
Okay. Ya kujaa, sio wapunguzie wenzio. Wenzio kwa wanatumia bamia, wapunguzie kidogo. Eh?
So mi nimekuwa nikitumia maji ya bamia kwa muda mrefu kwa sababu first mi na matatizo by the way ya vidonda vya tumbo.
Okay.
So ile okra water inakuwa inanisaidia mimi katika kusaidia katika vidonda vya tumbo, na nilishauriwa kabisa, umeelewa, kwamba tumia maji ya bamia. Lakini pia mimi kitu ambacho nimeona utofauti baada ya kunywa maji ya bamia ni ngozi yangu. Yani I have a very good skin. Mimi ni moja kati ya mtu ambaye na appreciate sana ngozi yangu, na mtu yoyote akiniona for the first time ananiambiaga, napataga comments kwamba wewe dada una rangi nzuri sana, usije ukajichubua. Yani hiyo ndo watu wengi wananiambiaga. So baada ya kuanza kunywa hayo maji ya bamia for myself, ngozi yangu ilikuwa yani nimezidi kuglow sana. Yani na glow, yani kuna muda hadi nawaambiaga hivi mnanionaje yani, you see?
Unauliza kwamba muoni au niambieni kitu.
Ni kioo changu kinanidanganya au vipi? Yani that's the very big difference ambaye naiona. Lakini kwa mambo mengine mengine, Naona tu kawaida, yani sijaona huo utofauti. Back to the point. Sasa hiki ndio kitu ambacho nikasema, anyways, let's discuss, eh? Watu wengi wamekuwa wakitumia, most especially wadada and all that. Mimi nikawa sikubaliani, yani sikubaliani kabisa kama wanawake hawana huo utelezi, yani they don't have that mucus, eh? Wazungu wanaita mucus. Siamini kama wanawake hawana hiyo mucus. Mi na believe kwenye kutokuandaliwa vizuri katika kufanya lile tendo la ndoa. Yani I believe ukimwandaa mwanamke vizuri, mucus zinapatikana, lakini usipomwandaa vizuri ndo hapo changamoto. Wengine wanatumia vilainishi and all that and all that. So me, I don't advise sana sijui kutumia maji ya bamia, japokuwa it's natural, sio kitu artificial kama watu wengine wanavyonunua. Kuna utelezi ambao ni wananunua kabisa zile ambazo wanaweka kule down, yes, lakini yani hapo CK watu hawaandalii vizuri.
Hapana. Niamini mimi, watu hawana utelezi sasa hivi.
Speaking by experience.
Hamna, yani hawana, sure. Wengi.
Oh.
Kwa sababu kama nilivyosema pale mwanzo kwamba teknolojia, dunia, yani utandawazi nini. Kwa hiyo kuna hii changamoto ya sasa hivi, kila wanawake wengi, nisiseme kila, yeah, wanawake wengi wamekuwa wakiamini kwamba wanaweza wakamaliza shughuli zao binafsi. Back nilikwambia mwanzo kabla hujaanza ku
Yani wakajiridhisha wenyewe kwa wenyewe.
So kama nilivyokuambia mwanzo kwamba sasa hivi unakuta mwanamke yuko tayari aweze kutumia vifaa fulani ambavyo vimekuja kiteknolojia sasa, avinunue ili aweze kujiridhisha mwenyewe, asimbadhe mtu yoyote yani.
Okay.
Na hii sasa ni kitu kibaya zaidi kwa sababu speaking, kwa kuongelea hili tumefanya pia uchunguzi, hatuongei kwa sababu tunaongea, yes.
Research. Okay.
Baadhi ya wanawake wengi ambao mimi nimebahatika kuwauliza ni kwamba hivyo vitu vinatumiwaga kila siku, si unanielewa? Sasa nakupa point ambazo wewe utakuja kuona kwa nini unatumia sasa hivi hivi vitu sana.
Okay.
So unakuta, unajua mimi kama mwanaume, girlfriend wangu akiniambia yo nakuhitaji, you know, like I need that, you know, I'm horny, you know, unaelewa kwamba huyu amezidiwa, unajua ana muda mrefu hajafanya hicho kitendo, umeona. Lakini kwa sasa hivi imekuwa ni tofauti kwa sababu hicho kitendo bad enough ni kinafanyika every day kwa wasichana wengi, especially kwenye miaka hii 18, sasa hivi tuseme 18 mpaka 20 na kitu hapo, 27, 20, yes, simeelewa.
Okay. Watoto wa 2000.
Hichi kitendo wanafanya kila siku na imekuwa kwao, imekuwa ni kama jambo la burudani, yani kila siku like they have to do it. Akitoka kuoga do it. Si vifaa vipo ndani kwao, anavichukua tu, anaenda nacho bafuni, anamaliza mambo yake, anarudi. Akitaka kulala before sleeping, wengine sasa hivi imekuwa ni kama dose, you know? Kuna msichana mmoja nilikuwa namuuliza, ananiambia mimi siwezi kulala kama sijafanya hicho kitu, yani I can't even sleep, labda nijilazimishe nichezee simu nifanyeje, yani nichoshe akili ndo nilale. Sasa unaweza ukipeleka sasa kiutaalam zaidi, unaona hii pia ni tatizo.
Alright.
Sema kwa wasichana wengi ni tatizo. Kama msichana anakuambia siwezi nikalala kabla sijajichezea, hii inabidi yani anahitaji counseling kubwa sana. Sio elewa?
Lakini
Yeah.
hapo wanasema kwamba umesema kwamba wanafanya mara kwa mara, si ndio? Mara kwa mara. Sasa ina utofauti gani na watu ambao pengine wako kwenye ndoa na wanafanya karibia kila siku na wengine kila saa? Kwa sababu wengine wanafanya kama dozi. Sasa ana tofauti gani? Huyu tu anatumia kifaa artificial, lakini they just do the same thing.
Okay. Hilo ndalijibu kitaalam zaidi.
Okay.
Yeah, so kuna utofauti mkubwa. Unajua kifaa ni kifaa tu za kuisha.
Yeah.
Si unaelewa? Hakina feeling kile. Kile kina kuforce wewe umalize shughuli zako. Ila sio by nature. Si unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo wewe umetia betri lako pale, umeliwasha linaanza kunguruma, unafanya mambo yako. Lazima kwanza utumie energy kubwa, si unaelewa? Sio energy tu ya kupokea hicho unachokihitaji, energy pia ya kutafuta.
Yeah.
Si umeelewa? Tofauti na ukiwa na tofauti mtafuto fulani.
Tafuto.
So tofauti ukiwa na mtu wako, si umeelewa?
Okay.
Ile feeling, the way you feel him, yani unaweza, ndio maana ile anakuambia kuna mtu mwingine anakuambia tu nikimuona mkaka fulani au nikimuona mdada fulani I feel wet already, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Yeah, inakuja definition hiyo kwamba hiyo namna ya kuweza kujizingatia ukamaliza shughuli zako ni inakuwa ni tofauti na ukiwa na mtu.
Si umeelewa? So mi naamini kwamba ukitumia nguvu kubwa sana, hata pia yani tuseme kwenye nature ya mwili wako kuna kitu unakipunguza.
Yeah, a lot of energy.
Unakipunguza kitu kikubwa, kwa sababu ile ni mashine, you don't know kuna changamoto gani nakuletea baada ya hapo, si umeelewa? Kwa lazima ukaushe vitu. Unatia betri lako mule, lazima vitu vikauke.
Okay.
Lakini naamini ukiwa na mtu wako, ukiwa mnafanya hivyo kitu, kwa sababu unakuwa mwili umekubali tayari. Kwa hiyo ndo tunarudi kwenye uumbaji wa Mungu kwamba hiyo ni nature tayari. Kwa nini aishi ni yeye anaelewa, si umeelewa?
All right.
Lakini pia kitu muhimu sana ambacho nahisi inaweza kawa pia ni sababu ni vyakula pia tunavyokula sasa hivi.
Ina maana kuwa zamani wazee wetu walikuwa wanakula hivyo vyakula ambavyo vina hizo inasababisha una produce hizo nani sana.
Ask me what. Vitu vya walivyokuwa wanakula sasa wazee wetu ni kwamba vingi vilikuwa kwanza vina vitamins za kutosha, lakini pia hazina acid wala mafuta mengi. Sasa sisi tumekutana na hii dunia sasa hivi, everything sasa hivi ni mafuta, everything ni acid. Afu sasa hivi pia wasichana wengi ukiangalia, mi kama nilivyokuambia tafiti niliyoifanya ni kwamba wasichana wengi wa umri huo niliokutajia mwanzo ni watu ambao wanapenda luxury life, si umeelewa? Kula vitu luxury, yani ni vitu ambavyo havina nature ndani yake, ni vitu ambavyo vimetengenezwa tu kwenye organics kibao, zimeungwaungwa maacid manini. Kwa hiyo lazima kuna vitu vingi vinapungua mwilini, trust me. Hauwezi kuzalisha unapunguza every day, so huwezi ukawa na the same taste as mtu ambaye anakula. Ndio maana hivi unaona hapo za kucha tunaongea vitu vingi. Hujawahi kuonaga kuku wa kienyeji anavyosifiwa?
Mtamu.
Kuku wa kienyeji, ushaelewa?
Yeah.
Hivi unajua kwa nini watu wa kwenye ndoa wanakula sana nanili?
Supu.
Wanakula wafanyakazi wao. You don't know. Katoto kametoka Tarime huko, kametoka Mwanza, kametoka Unyakyusani ndani huko, watu wa Dodoma chini kule.
Okay.
Watu wanakula vitu natural. Mtu anakuja kwako anakuibia mume, kwa nini asikuibie mume?
Uh-oh.
Mwenye nyumba, hujaonaga hizo cases kwamba binti amefikia hatua sasa kwamba amemteka mume wa mtu, binti wa kazi, mpaka imefikia time yule mwanaume anamdefend binti kuliko mke wake wakati wa fumanizi.
Yeah. Yeah.
Si umeelewa? You don't know what? Kwani hiyo ndoa ni nini unahisi kwa wewe?
See,
Ukiachana na ndoa ni kujenga familia, like kitu ambacho kinawafanya pia kwenye ndoa muwe happy, muwe, ni nini? Tendo.
Tendo, of course, yeah.
Yes, tendo. So mtu mwanaume akikosa tendo au mwanamke akikosa tendo lile lililo sahihi, lazima kuwe na changamoto kwenye ndoa. Trust me, hakuna uvumilivu kwenye hilo. Yaani mwanaume atacheat, mwanamke atacheat. Trust me. Yaani mwanamke akikosa tendo zuri au mwanaume akikosa tendo zuri kwa mwenzie, lazima atacheat. Hata mkiwa mna strong marriage.
All right.
Yeah.
Lakini pia kitu kingine ambacho for myself nimekiona kuhusiana na hii watu kukosa utelezi, wanawake kunywa sana mabamia kukosa utelezi, nahisi pia ni kutokana na vitu ambavyo watu wamekuwa wakivitumia wakati wa tendo la ndoa. Sio, unanielewa? Kwa mfano kuna watu ambao wanatumia mpaka pipi kali kuziweka huko chini, kwa hiyo kama kuna maasidi ambaye yamekuwa akiingia huko chini, sio, unanielewa?
Yeah. Ile pipi unajua ile pipi ukishaitafuna, ushanunua pipi kali ukaitafuna, the taste ambayo inakupa.
Yeah. Kama mint fulani vile ya kuwasha ndio
Yeah, sasa what they don't know, wanajua ile ni nini? Yaani mpaka tu kuna haka mchezo tulikuwa tunachezaga, nakumbuka high school.
imekuwa
Si hatuna maji baridi.
Yeah.
Kwa natafuna ile afu nakunywa maji.
Hata una maji ya pamoja.
Wow, unyama wake unajua. So ile kitu, the way you feel when you unatafuna, feel inaenda kumeng'enyuka kwenye uke wako pale.
Yeah, yes. Yeah. That's the, yeah, iko ndo, yes, iko cha kwanza, lakini pia I'm sorry to say this.
Yeah. That's shit.
Vijana tumekuwa tuna michezo michafu sana during inapokuja lile tendo. Yaani nishai kukutanaga na cases ambazo nimeshasoma kwenye mahabari, kwenye blogs mbalimbali. Kuna habari moja ilitrendigi sana kuhusiana na mtu walianguka kutoka kwenye floor mpaka chini wakiwa wakifanya tendo la ndoa. Sio, unanielewa? Sasa nikawa najiuliza like Walikuwa wanavumbua staili gani mpya?
Akili zinavaga pale.
So I think pia sisi kama vijana kuna namna ambavyo hili tendo la ndoa hatulifanyi kama watu zamani walivyokuwa wanalifanya. Yaani lazima kuweka utundu fulani. Kwa unakuta hata kuna style ambayo pengine mwanamke anawekwa hadi ule mucus zile zinakata.
Nataka vijana sasa hivi nataka tujaribu kila kitu.
My bad.
Yaani kila kitu nataka tujaribu. Ukiona tu kidogo kwenye simu unataka uijaribu. So hiyo pia ni tatizo.
Yeah. Lakini pia kitu kingine, as ladies watu wamekuwa hawatulii na mtu mmoja. Unakuta mtu na jump jump into yani leo hapa, kesho pale, kesho kutoka pale. Kwa hiyo unakuwa wewe mwenyewe pia usafi wa mwili wako. Unajua vitu vingi vinasababisha hivyo vitu. Hata usafi pia wa mwili wako wewe mwenyewe kujitunza. Lakini pia ili tendo limewekwa kama starehe CK. Yaani sio kwamba kitu ambacho ni lazima kama chakula ukikikosa unaumwa or something. So limewekwa kama ni starehe. Kwa hiyo pia kujipa muda. Sio lazima kuwa unalifanya kila siku unless otherwise uko kwenye ndoa. I'm sure sijaingia kwenye ndoa, lakini I'm sure hata hao wenye ambao wako kwenye ndoa lile tendo walifanyi kama siku zote, yani kama yani like every day, kama sisi watu wengine ambao hatuko kwenye ndoa tunadhania kwamba mshikaji, yani kwa sababu gani? Ushawahi kukaa na bachelor ukamsikia mtu ameoa, bachelor mwenzako unamwambiaje? Wasikia kwa siku hizi mwanangu unapiga tu. You see?
Unalala nacho. Mwanangu unalala nacho. Uombi. Ni wewe,
Kwa sababu ambao tuko nje ya ndoa tunafikiria tu kwamba wale watu wanachokifanya ni kile kile, yani sex every day. Na hiko ndo kitu ambacho sisi ambao hatupo kwenye ndoa most of the time unakuta tunashindana nao, yani kwamba
Alafu kitu kingine, unajua za kwisha. Hii pia watu wanaweza kuwa wanalalamika, lakini kama nilivyosema mwanzo imekaa kihisia sana.
Yeah.
Kwamba ile namna ya wewe ukimuona mwanaume unakuwa very, yani unakuwa unatamani uwe naye karibu, unatamani nini? Wanasema kwenye lugha kirahisi, nadhani watu wataelewa, ni kwamba when you see someone unasema yo. Hiyo nakutana nayo kwa wadada sana.
Yeah.
Anasema yo, nimemwona yule mkaka mpaka nikawa wet. You know? Yes, I get wet. Sasa hiyo feeling ndo watu wengi wanahitaji. Yaani kwamba sio kila mmoja anatakiwa awe na wewe. Ndio maana kuna ndoa.
Yeah.
You feel me? Ndio maana kuna ndoa. Chagua mtu ambaye unahisi mtaendana.
Yeah.
Wewe you feel him. Si unaelewa?
100%. Yes.
Kwa hiyo hichi kitu nadhani kama kitakuwepo, sidhani kama hii changamoto pia inaweza ikawa kwenye mwili wa mtu. Sasa kila kijana mmeachana leo, kesho umeenda kujump kwa mtu mwingine kwa sababu tu unataka kuwa kwenye mahusiano.
Yeah.
Huwezi pata utelezi.
Lakini pia kitu kingine umuhimu sasa, unajua tumezizungumzia sana hizi okra water, japokuwa pia zina umuhimu wake. Hatusemi kwamba watu wasinywe, hapana. Lakini pia kuna namna ambavyo, kwa sababu mimi nimekutana na viclip vya TikTok.
Na kuna wengine hawana changamoto najua, lakini kutokana na wanakunywa na mimi yes, so kujuzana ni vizuri.
Yes. Lakini pia kuna clip ya TikTok ambayo nilimuona kuna dada anazungumza akasema kwamba kuna ambao pia wanakunywa hayo maji ya okra water lakini hawaoni utofauti. Yaani anakunywa na bado ni mkavu. Sijui unanielewa. Yaani anakunywa na bado ni mkavu. So hivi vitu ambavyo tulikuwa tunavizungumzia hapa, alivyozungumza CK kuhusiana kwamba na kutumia hivyo vilainishi, lakini pia hizo kujump jump kwenye mambo mengine, leo uko na huyu, kesho na yule, hautaona hata hiyo faida ya hiyo okra water kama bado vitu vingine hujaacha. Though okra water ni nzuri kiafya na pia madaktari wamekuwa wameshauri mtu kunywa kwa ajili ya afya ya ukeni, lakini sasa ndo tusizifanye kama vile yani no. Yani ukinywa kunywa tu kwa ajili ya afya yako, lakini usinywe kwa ajili ya kumridhisha mtu. Viumbe guys. These people hata ufanye kitu gani? Riziki, trust me. Yani hata ufanye kitu gani. Dear ladies, fear men.
Kwa nini mimi? Sionyeshe kule wala kuangalia, mbona mimi yani?
To fear men, I'm telling you guys, to fear men. So anyways, CK, chochote cha kumalizia kuhusiana na hicho?
Mimi nadhani sasa hivi inabidi sasa watu, jana nilikuwa namuona Waziri Dorothy Gwajima alikuwa anaongelea kuhusiana na masuala ya mitandao sasa hivi.
Yeah. Yeah.
So kitu ambacho watu wanatakiwa wafahamu ni kwamba sio kile unachokiona unatakiwa ujaribu, Umeona? Alafu pia sio kile unachokiona lazima yani ukichukulie kwamba bila kufanya hii labda mimi nitakuwa tofauti.
Yeah.
Ukiona uko vizuri, you are doing good, kama ulivyosema wewe, kama unaona utelezi upo, tulia.
Yeah.
Kama una matumizi labda unataka, Zakusha amekwambia anatumiaga kwenye skin growing, kwa kama unaona yes, tumia kwa vitu vingine.
Yeah. Yeah.
Sio lazima utumie hivi kama wewe umejipata.
Unajua nimekaa hapa nimewaza kitu kimoja. Zamani wanawake tulikuwa tunawasema sana wanaume wenye vibamia, sasa hivi vile vibamia ndo tunavinywa.
Amliziki, nimetoka kusema hapa amliziki. Guys, this guy don't trust them. Kwa ndo hivyo. Wanaweza wakatuambia pia changamoto.
Yeah.
Nimeona kwenye comment, kwenye post moja niliona wanawake wakawa wanajisifia, wanasema ndo maana nashukuru Mungu nimezaliwa Muhaya.
Yeah.
Ya kutosha. Hiyo ulizi.
Lakini that's the difference.
Hiyo unaweka mwenyewe na nili zile. Nini?
Lakini that's the difference. Kuna utofauti wa iko unachokizungumzia wa haya, kwa sababu ile inakuwa kama bomba, na kuna utofauti wa milk.
Hivi wewe unazijua ndizi vizuri? Unazijua ndizi? Eh? Au hujui ndizi? Teleza na gaza la ndizi au mpaka nimalizie lugha. Yaani hao wako blessed yani. Si uelewa? They are blessed. Ndio maana ni ukienda kwenye nanili lodge ama guest za Wahayani huko, wanakuwekea lile la kama la mtoto akiwa amenanili. Chafulie godoro bwana. Si tumalize. Mimi naitwa Lesike.
Okay, mimi naitwa Zakusha De La Cruz, lakini pia hebu tuambie hapo sehemu ya comment kuhusiana na ili swala la maji ya okra water. Umesha kukutana na girlfriend wako anatumia, au ukimwona sasa hivi mtu yeyote tu anatumia maji ya bamia, wewe akiliani kwako wewe ina click kitu gani? Tuambie hapo. Bye bye. Till next time. Huh?
Oya, Wahayani.